Tuliishia kwa Kibu Denis Prosper, performance yake jana, mchezaji ambaye ana spirit ya kupambana anapokuwa uwanjani, hakati tamaa mpaka tone la mwisho.
Kibu Denis, yeah. Ndo nilichokuwa nakisema, baadhi ya watu walikuwa wanambeza Kibu Denis baada ya kukaa takriban msimu mzima bila kufunga goli lolote. Nikawa nawaambia msimjadili kwenye upana huo wa kufunga magoli. Hivi mlishawahi kujiuliza kwa nini kila kocha anayekuja kwenye kikosi cha Simba first choice yake lazima amchague Kibu Denis kwenda kuanza naye? Tunaona kitu alichokuwa nacho ndani. Goli la pili, spirit ile ambayo anayo alioanza nayo dakika ya kwanza ndo alomaliza naye dakika 90. Kwa hiyo unatakiwa uangalie kitu gani mtu anacho. Tunaona kwenye mikimbio yake, kwenye kutengeneza cross, consistency yani anayoitengeneza. Kwanza alikuwa anapeleka yani pressure kwa backline ya CS Sfaxien. Hiyo kila mtu kakiona. Yani hana anaweza akawa anafanya move na anasema kwenye movement ya mpira aloko na mpira sio hatari, ila yule anayetengeneza move, anayekimbia kuendea mpira ndo anakuwa hatari. Na Kibu Denis siku ya jana alikuwa anaweza kuwawin sana ma fullback wa CS Sfaxien. Hana mpira lakini ile movement anayoitengeneza ilikuwa inapoteza umakini kwenye upande wa fullback, na ndo kitu ambacho ameenda kukifanya. Tunaona alipowin mpira mara kwanza, kile kichwa alichoruka alipoteza kwanza uelekeo wa wale mabeki wote, walikuwa kuna mabeki watatu kwenye ule mpira. Kama angetupitisha kwenye ile goli la kwanza mngeona hakuna mtu aloruka, lakini Kibu Denis peke yake alikuwa ameenda hewani na akaweza kuscore. Ni kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kucheza kwa kuwasaulisha wanaoenda kucheza naye, ndo anachokifanya Kibu Denis. Ndio maana kila mwalimu anayepita anakuwa ni choice yake. Mimi kwangu the best player.
TV3. TV3. Game on.